Wachezaji ni wale wale washachoka, tunakaa nao baa. Kwa wanacheza kwa sababu wana hali ya nje ya uwanja. Simba wameshashtukia hilo pengo kwa hali ya nje ya uwanja ile zile na management board ya kurugenzi funga funga. Sasa Simba imeshagundua, nimeona wamesema mashabiki wa Simba wamesema yes, si wakati wetu sasa.
Ndio.
Uwanjani tumeshawakamata, nje ya uwanja tunaenda kuwakamata, kwenye bodi ya wakurugenzi tunaenda kuwakamata. Na hii nitoe onyo kwa mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi za Muungano mwanzo mpaka mwisho, hatujamgusa Mangungu. Umesikia kataja Mangungu kote?
Hajatajwa.
Umeona Mangungu kataja kote? Lolote likitokea Mangungu asihusishwe. Mechi mpira una matokeo haya, na ule mpira mechi ya Alhamisi lazima mshindi apatikane.
Ole wao wasikie.
Mbona kama unahofia Mwijaku?
Siofii, yani naambia kwa sababu watu wanapenda kumpa mzigo mtu fulani.
Ndio.
Huko wanachotetea na huko wenzetu kule Jagongwazo wanaenda kumpaga kocha. Utasikia kocha aondoke, kocha aondoke. Sisi huko tunamtupiaga Mangungu.
Mangungu.
Kwa hiyo nimetoa angalizo mapema.
Na siku nyingi jina lake haijatajwa.
Yes, toka mashindano yameanza, toka tumeanza kupiga piga watu 3-2 3-2 hajatajwa. Tulikuwa tumenyooka tu. Kwa hiyo naambia kabisa wasije kumtupia fuko la mavi.
Sasa wamtupie nani?
Mwijaku, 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 wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia vitu vingi, unajua vitu vingi sana.
Hakuna, ni kupongeza kikosi.
Hapa katikati kulikuwa na mjadala kuhusiana na timu wanasema bwana ilianzishwa na Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM, kwamba kuna baadhi ya timu zinanunua mechi. Nadhani mjadala huo ulikuwepo.
Umeuona.
Wewe kama unafuatilia ni kweli hiyo hoja ambayo ameiweka mzee wa Jambia unaifahamu? Kuna timu kweli zinanunua mechi?
Alafu kwanza mimi nataka niwaambie katika football across the world, football mpira ni mchezo wa kamari. Kwa hiyo mimi nimeshangaa tu kwanza Bwana Huruma kutoa hoja hii kuiweka mezani, alafu klabu kubwa kama Yanga inataka kumpeleka mahakamani. Maskini yule unampeleka mahakamani, tunataka kumfunga bure. Wale ndio watu wanachombeza, tunapata utamu wa football. Kwani ukisema Singida au Black Stars wale ni tawi la mtu fulani, kuna shida gani kama sio tawi? Simuonyeshe kama sio tawi uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa. Mimi nimesikitika sana. Nilikuwa namwangalia Ahmed Ally anajisifu anakwenda kumfunga. Yule Huruma hata umfunge. Kwa sababu hana cha kupoteza, hana cha kupoteza. Umeshapata mwenyewe anapambana. Unajua anapambana. Ukimwangalia tunaona huyu anapambana, anajitafuta. Na uzuri kajitafuta kajipata, yeye kukaa kuwa against na Dar es Salaam Africa. Kaamua kuchagua upande huo, mimi nakwenda against. Hata Yanga ishinde vipi? Yanga akicheza na Singida ni tawi la Singida lile. Kwa hiyo Yanga lazima ashinde. Mwacheni.
Uthibitisho sasa ndio shida.
Uthibitisho wa nini bwana? Ajitafuta. Kwanza Yanga wanapofanya vile wanampa promotion bure. Kwa mwache mtoto watu anatafuta ugali kwa shida. Kaanzisha group la WhatsApp sasa hivi anaita watu kuwataja mikeka.
Lakini media yake imeomba radhi, yeye mwenyewe amesema yuko
Media, hata media nao imekurupuka kuomba radhi vitu kama hivi. Tutafanya sasa mpira usiwe mtamu. Tutafanya mpira usiwe mtamu. Yaani tukisema tufuate vigezo na masharti sasa hivi tu wenyewe, mpira hautakuwa mtamu. Raha ya mpira, huyu kaongea shombo hii, huyu kaleta sabuni ya unga, huyu kaongea shombo. Ndio inatakiwa. Yanga watu wanasema, oh, Yanga bwana hapana kitu. Mwanzilishi wa Yanga ndio mwanzilishi wa Black Stars kule. Ndio unakuwa utamu. Kama vile wengine wanasema Simba na wagosi wa kaya kule. Ni mama mmoja baba mmoja. Ndio unatakiwa uwe utamu, mpira utamu. Lakini sasa management zilizokuja sasa hivi, mimi nataka niongee na Engineer Hersi. Kwa heshima na taadhima, Engineer Hersi, wewe umekuwa mtu ambaye umebadilisha game ya upande wa Yanga. Kiukweli Yanga inafanya vizuri kwa sababu yako wewe. Hakuna mjanja pale. Walikuwepo kina Kaduguda, sio kina nani, kina nani, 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 tunajua, tusikamishe sana. Hamna alichokifanya. Nikuombe Engineer Hersi, tumia hekima yako. Mwacheni mtoto watu huyo Huruma huyo. Mwacheni. Drop case hiyo. Tumsamee, tumwache. Ni sehemu ya kutafuta ugali. Alafu game iwe tamu, tunahitaji maneno ya shombo, watu waongo kama yeye. Watu waongo kama yeye, anajiita mzee wa Jambia.
mzee wa Jambia.
Watu waongo kama mzee wa Jambia ndio tunawataka ili mpira.
Lakini mwisho wa siku brand za watu sasa lazima ziheshimiwe.
Brand ya Yanga hata uifanyeje huwezi kuishusha. Brand la Yanga ni lidubwasha likubwa. Ni kama brand la Simba hata ulizungumzie vipi, huwezi kulishusha. Lina mashabiki na wapenzi. Kwa vitu vingine inabidi waache family life, huyu anatafuta ugali. Mwacheni. Wewe mtu anapambana analipa mshahara 3500 utakutoka. Kwa hiyo tutabidi vitu msamee, mwacheni mambo yaendelee. Mimi nimesikitishwa sana kuona amepelekewa demand letter. Anatakiwa sijui.